Mabaki ya wanyama na mimea asilia, mizizi, majani, maua. Huu ndio mfano wake. Kwa mfano hapa kuna mchanganyiko wa dawa aina mbalimbali. Kuna dawa, kuna virutubisho, kuna maua yaliyosagwa, kuna mizizi ambayo imesagwa, kuna magome yaliyosagwa. Yote yanachanganyika hapa kwa ajili ya kutengeneza dawa ambayo inaweza kutibu ugonjwa mmoja. Na tunaposema kwamba dawa zetu zinatibu magonjwa na kuzuia magonjwa yasipatikane, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba kupitia mchanganyiko huu unaweza ukatumia ikakutibu ugonjwa wako, lakini pia kupitia mchanganyiko huu zipo dawa ambazo zimewekwa zenye uwezo wa kuongezea kinga mwilini mwako kuweza kufanya mwili wako usipate matatizo ambayo yanakuwa yanajirudia rudia, lakini.